Kama ambavyo mmeona binti mmoja kwenye mitandao anachangisha watu kupitia namba yake ya simu. Hatumjui na kibali hicho amekipata wapi, na tayari ashakusanya fedha. Huyu nimeagiza atafutwe na jeshi la polisi, aje aeleze nani alimpa kibali, amekusanya shilingi ngapi, amezipeleka wapi, na kwa nini alifanya hivyo bila kibali. Kwa sababu hataki kuruhusu kuwa na mianya kuwasumbua Watanzania wakiwa kwenye huzuni, wewe unachangisha kwa maslahi yako. Kwa hiyo jeshi la polisi, tafuta mtu anaitwa Jenifer Jovin popote alipo, aweze kusaidia jeshi la polisi, aeleze nani alimpa kibali.
Wakati Waziri Mkuu Kassim Majaliwa akiliagiza Jeshi la Polisi kumsaka mwanamitandao na mfanyabiashara Jenifer Jovin almaarufu kama Niffer ili kumhoji aliyempa kibali cha kuchangisha rambirambi za waliofariki katika ajali ya ghorofa Kariakoo, mwanamitindo huyo ametii agizo na kuripoti kituo cha polisi jijini Dodoma. Majaliwa ametoa amri hiyo leo Novemba 18, 2024 wakati wa shughuli ya kuaga miili ya watu 15 waliofariki katika ajali hiyo. Majaliwa amekataza watu mitandaoni kuchangisha fedha kwa ajili ya waathirika hao, huku akiliagiza Jeshi la Polisi kumkamata kwa mahojiano ama ajipeleke mwenyewe kituo cha polisi. Muda mchache baadaye, kutoka kwenye akaunti yake ya Instagram, mwanamitindo huyo amenukuliwa akisema kuwa "Nimeitikia wito wa Mheshimiwa Waziri na nimekuja kituo cha polisi Dodoma. Yote ni miamala mliyoitoa kwa mioyo yenu mizuri kama ambavyo huwa tunafanya mara kwa mara na kwenda kwa watoto yatima au kumsaidia yeyote mwenye uhitaji kati yetu. Kiwango nilichowatajia ni kile kile na uchunguzi unaendelea. Nimechapisha kuanzia muda nilipoposti jana mpaka leo hii wakati nakuja kituoni baada ya kufuta posti zote. Miamala yote ya kampuni," huku akitaja kampuni za simu alizokusanyia fedha hizo. Akaweka alama kushukuru, kisha akamalizia kwa kusema "It will all be well," akimaanisha kila kitu kitakuwa sawa. Hii ni Mwananchi Digital na hizi ni ripoti zake. Endelea kutufuatilia kupitia mitandao yetu ya kijamii ili kufahamu mengi yanayojiri ndani na nje ya nchi yetu.